Hatimaye kile ambacho tulikuwa tukikizungumza hapa kama tetesi, Kramo kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sasa ni rasmi. Kramo ametambulishwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunakwenda kuzungumza na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Bila kusahau pia tunapewa nguvu na Sullivan Plovot. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, inapatikana Pwani huko Kibaha. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Naam, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri bwana Sisco.
Ndio bwana, kama una kumbukumbu tulizungumza hapa tetesi za Kramo kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Sasa tunakwenda kuzungumza kwamba Kramo rasmi ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mnyama. Yeah.
Ndio bwana, Kramo huyu ambaye ametangazwa, sisi hatuna maneno mengi sana ya kumzungumza, lakini mimi nataka nifahamu Kramo baada ya kutangazwa rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ataisaidia vipi timu ya kocha Robertinho kutwaa mataji ambayo Simba wanashiriki, yani Super League, lakini pia mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho pia la Azam, lakini pia ligi ya Tanzania bara, mashindano ya Zanzibar kule, namaanisha kwamba mashindano ya Mapinduzi visiwani Zanzibar, pamoja na mashindano kadha wa kadha ambayo Simba watashiriki.
Ni kweli. Yeah. Naam. Yes. Yeah. Yeah. Mapinduzi.
Lakini pia tukiachana na mchango wake Kramo, mbali na fedha ambayo Simba labda walimshawishi, nini hasa pia unaona kimefanya pia ashawishike kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah.
Mimi naomba nikuache uendelee mwenyewe, maana wewe ni mzee wa ubao, unataka kwa nikikaa hapa nitakukinga. Karibu na uzungumze. Yes.
Maswali mazuri bwana Sisco. Cha msingi kwanza ni kweli, hivi karibuni tulimzungumzia huyu Kramo, Aubin Kouame Kramo wa klabu ya ASEC Mimosas, miongoni mwa nyota kabisa katika klabu ile ambayo hivi karibuni ilifika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yeye Kramo ni miongoni mwa nyota katika klabu ile. Yeye Kramo ni miongoni mwa wale walioisaidia kufikia hatua ya nusu fainali. Lakini sio hilo tu. Huyu Kramo hapa tunapozungumza ni miongoni mwa nyota ambao hujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Na ikumbukwe Ivory Coast ni miongoni mwa mataifa kule Afrika Magharibi ambao wamejaliwa kuwa na vipaji vingi vya wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Wapo wanaocheza barani Ulaya na mabara mengine ikiwamo Asia na kwingineko. Miongoni mwa nyota ni kama kina Serge Aurier, kina Franck Kessie wa Barcelona na wengineo wengi tu. Lakini Kramo huwa anajumuishwa. Sasa maswali yako Sisco ni ya msingi kwamba kwanza ataisaidia vipi Simba, hilo liko wazi, tutalizungumza kwa sababu tulishawahi kulizungumza. Lakini la pili, kwa nini anakuja Tanzania? Basi wacha tuanzie na la kwanza. Kuja kwake nchini katika klabu ya Simba. Kwa Simba ni dhahiri kwamba kocha Robertinho amepata mtu sahihi wa kumuongezea nguvu katika kikosi chake. Labda kitakachosubiriwa kwa hamu ni kwa mashabiki wa Simba, wadau wa Simba na wafuatiliaji wa soka wanaoitakia mema ligi kuu ya Tanzania bara kumuombea aendelee kuwa na utimamu wa kiafya kwa maana ya kimwili na kiakili ili aweze kuitumikia vyema klabu yake hiyo mpya ya Simba. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwamba Kramo wakati akiwa katika klabu yake ya ASEC Mimosas chini ya mwalimu Julien Chevalier hivi karibuni katika kombe la shirikisho amekuwa akimtumia zaidi kama winga wa kushoto, kwa sababu mchezaji huyu ambaye mwezi wa pili tu alitimiza miaka 27, urefu wake futi 6, amini futi 5 na inchi 6, ana kasi sana. Pia ana uwezo mzuri wa kukokota mipira. Pia katika kitu tunasema shooting accuracy, kupiga mashuti ya kulenga lango, yuko vizuri pia. Lakini pia amekuwa pia akimtumia hata kutokea upande wa kulia pale inapobidi. Kwa maana kwamba mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto, lakini huwa wakati mwingine anacheza upande wa kulia kama inverted winger kwa minajili ya kuona kana kwamba katika mechi anakuwa anaingia ndani kwenda kusaidia, anakuwa kama supportive striker. Apige shuti liingia langoni au atoe pasi kwa washambuliaji wenzake kuweza kuzitumia hizo nafasi. Yaani atoe pasi hizi tunasema pasi mshazari, diagonal passes, ni mzuri sana. Lakini anapotokea kushoto kuliko na guu lake, huwa wakati mwingine anakwenda na kupiga crosses ili zitumiwe, lakini wakati mwingine pamoja na kwamba anaonekana anatokea kushoto, lakini huwa anaingia hapa kati na kuungana na wenzake katika kusaidia kuipatia mabao timu yake. Sasa hili unaona wazi kwamba Atakuwa na msaada kwenye klabu ya Simba kwa sababu mwalimu Robertinho miongoni mwa mifumo yake huwa ni 4-3-3, ni mfumo mama wa Simba. Lakini pia huwa anapenda kutumia mawinga wake wenye kasi. Hapa tunazungumzia kwa mfano akicheza Sako, Kibudi, Ntibazonkiza, Chama pamoja na striker pengine Jabaleke katika kuwadhuru wapinzani. Ni kwa mtindo huo ndio maana Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ilimaliza na mabao 75 ambayo ni record katika mechi 30. Haijawahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu iitwe hivyo kutoka kuwa ligi daraja la kwanza. Lakini ni kwa mtindo huo huo ndio ambao mwalimu Robertinho ameiwezesha Simba ikafika hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kutolewa na Wydad Casablanca kwa matuta. Sasa kama tutakumbuka vizuri, mwalimu Julien Chevalier katika mechi mojawapo nakumbuka walicheza dhidi ya Diables Noirs katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kwa sababu hawa mabwana walikuwa na Rivers United, walikuwa na Diables Noirs, pia walikuwa na DC Motema Pembe. Hii mechi ASEC walishinda 2-0 dhidi ya Diables Noirs. Mwalimu Julien Chevalier alipanga namna hii: walinzi wanne, viungo watatu, halafu washambuliaji watatu. Sasa katika kupanga kwake siku hii, mwalimu Julien Chevalier, golikipa Charles Ayai, hapa najaribu kukumbusha tu kwa sababu hapa tunapozungumza kwa Charles Ayai nazungumzia hapa anapokaa Manula au kipa yote wa Simba kama Salim na wengineo. Lakini namba 2 alimpanga Salif Ibrahim Coulibaly ambaye ndo huwa anaelewana sana na Mwamba Yukramo katika kutengeneza mashambulizi upande ule wa kushoto. Lakini hii namba 3. Namba 2 alikuwa amempanga kuna mtu anaitwa Kouassi Attohoula, huyu Kuasi ni namba 5 mgongoni, huyu Salif Coulibaly namba 30. Katikati hapa kulikuwa na Coulibaly Wonlo, yeye nambari 4, Coulibaly Wonlo. Halafu hapa alimpanga Anton Trabita namba 13. Hapa alimpanga Esis Aka namba 19. Hapa alimpanga kuna mtu Aniset Oura, yeye namba 14. Namba 14. Halafu hapa alimpanga Mwamba Mohamed Zugrana, yeye mgongoni nambari 6. Hapa alimpanga Dauzebo Gaye mgongoni nambari 39, lakini alikuja kutoka kaingia Karamoko. Karamoko alikuja kutoka kwenye dakika ya 50 na akaingia Karamoko. Halafu huku alimpanga Mwamba anaitwa Pacome Zouzoua mgongoni namba 20. Sasa katika combination hii huyu Mwamba akiwa hapa, namaanisha Aubin Kramo mgongoni nambari 25, ndo alikuwa anafanya mabalaa makubwa hapa katika kuisaidia ASEC ipate ushindi wa mabao 2-0. Siku hii katika mechi hii timu yake ilipiga pasi nyingi, pasi takribani 401 dhidi ya 383 za hawa Diables Noirs. Lakini katika pasi hizi yeye siku hii aligusa mipira mara 40, akapiga pasi 22, 10 zikafika. Lakini sio hilo tu, siku hii alichezewa foul moja, yeye hakucheza foul kwa sababu alikuwa busy katika kuitafutia ushindi timu yake. Timu yake siku hii ilipiga mashuti 22 dhidi ya Diables Noirs. Wakati Diables Noirs walipiga mashuti 3, on target ilikuwa 0. Wao katika mashuti 22, 8 yalilenga lango. Katika mashuti 8 yaliyolenga lango, 3 yalipigwa na yeye huyu mwamba huyu. 3 ya 8 ya mashuti aliyopiga katika mechi dhidi ya Diables Noirs alipiga yeye. Hapa najaribu kukumbusha tu kuonyesha ni namna gani huwa ana mchango, na hii mechi naifanya kama ya mfano kwa mfumo wa 4-3-3 ambao pia hutumiwa na mwalimu Robertinho katika klabu yake ya Simba. Sasa katika kucheza kwao huku, hii inaashiria tu namna ambavyo alichangia kwa kiasi kubwa, kwa sababu huyu mchezaji klabu yake ya ASEC Mimosas ambayo katika kundi iliongoza lilikuwa ni kundi B, ikiwa na pointi 13, ikifunga mabao 6, ikiruhusu mabao 4. Katika mabao 6 waliofunga ASEC Mimosas kwenye kundi lao la kombe la shirikisho hadi kwenda nusu finali hatimaye, kwa mabao 6 kwenye hatua ya makundi, lakini mpaka walipokuja kumalizia hatua ya robo nusu finali walikuja kutolewa na USM Alger. Huyu mwamba alifunga mabao 4, na maanisha Kramo. Mabao haya 4 aliyafunga baada ya kupiga kwa ujumla katika mechi zote 10 walizocheza, kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo finali mechi 2 na nusu finali mechi 2. Alikuwa amepiga mashuti 21. Katika mashuti 21 aliyopiga, 11 yalikuwa yamelenga lango. Hapa ndo naonyesha kile kitu kinaitwa shooting accuracy. Uwezo wake wa kupiga mashuti ya kulenga lango ni zaidi ya 50%, kwa sababu katika mashuti 21 Aliopiga kwenye mechi 10, 11 alilenga lango. Lakini aliashiria kwamba ana utimamu haswa wa kiafya, kimwili na kiakili, na kutimiza mpango kazi wa mwalimu Julien Chevalier. Kwa sababu gani? Katika mechi zote 10 yeye alipangwa mechi zote, zote alicheza. Lakini alikuwa amecheza dakika 826. 826 kati ya dakika 990, kati ya dakika 900 zitokanazo na mechi 10 za kutoka hatua ya makundi mpaka nusu fainali. Kwa hiyo unaona namna gani ilivyokuwa muhimu katika kikosi cha ASEC Mimosas. Lakini kwa mfano katika siku hii mabao mawili aliyofunga, moja alifunga yeye katika dakika 75. Kuna mwamba anaitwa Karamoko, alichukua mpira katika maeneo haya, akaudribble, akatoa pasi kwake, alichofanya ni kutuliza na kufunga moja kwa moja, ambalo lilikuwa ni bao la pili. Wakiwa wameshatangulia bao la awali la dakika 65, alifunga huyu Karamoko. Kisha akapata Karamoko alifunga kwa mkwaju ilipigwa kona akaunganisha kwa kichwa, lakini la pili alifunga yeye Kramo kwa pasi iliyotoka kwa Karamoko. Kwa katika mabao manne aliyofunga siku hii alifunga mojawapo. Lakini sio hilo tu. Wakati tukizungumzia ubora wake katika kufunga, kwa kukumbushia tu, lakini vile vile yeye ni mzuri katika kuzuia. Tunasema miongoni mwa viashiria vya kuzuia ni pamoja na kuna kitu tunaita tackling, kuna kitu tunaita interception, kuna kitu tunaita clearances, kuna kitu tunaita block. Sasa yeye katika mechi zote 10 walizocheza hizi za kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali, hii tunachoita tackling alizifanya 5, yani kuingia uvunguni kwenda kwa mchezaji wa upinzani kuchukua mpira, alifanya kwa usahihi mara 5. Lakini interceptions, kunyang'anya mipira, ameshafanya mara 5. Lakini hii inaitwa clearances, kuondosha mpira katika eneo hatarishi, alishafanya mara 6. Lakini inaitwa blocking, kuzuia mpira ambao ulikuwa unaenda nyavuni kwenye lango lenu, alishafanya mara 1. Haya ni majukumu ya kiulinzi ambayo unaona Kramo anaweza kuyatekeleza vyema tu kwa timu yake. Si mchezaji mvivu mvivu. Work rate iko kubwa, anakimbia muda wote kwa ajili ya kuisaidia timu yake. Lakini sio hilo tu, ni mzuri pia katika dribbling. Ameshafanya dribbling, kukokota mpira kwa mafanikio mara 7 huyu Kramo. Lakini sio hilo tu, pale inapostahili basi hucheza faulo kwa ajili ya kulihami lango lake, na mara nyingi hufanya hivyo akiwa katika eneo ambalo si hatarishi sana karibu na lango lao. Wanapofanya high pressing, shinikizo la juu kwa wapinzani, basi yeye matokeo yake ameshafanya faulo kadhaa kwa ajili ya kuiokoa timu yake. Amefanya faulo 9, yani hizi tunazoita faulo, amefanya 9, halafu yeye amefanyiwa faulo 15. 15 kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni mzuri katika kudribble mipira, wapinzani humchezea faulo. Matokeo yake timu yake hunufaika kwa kupata hiyo mipira ya faulo. Lakini pia na yeye huzicheza kwa sababu ya kufanya high pressing. Hapa nimeeleza kwa haraka haraka kuona namna gani anaweza kufanya majukumu ya ushambuliaji, majukumu ya kiulinzi, hata katika kutengeneza nafasi. Huyu mwamba ameshapiga tunachoita pass. Ameshazipiga pass 116, na katika hizi pass 53 kazipiga katika eneo hili la nusu ya wapinzani katika mechi zote 10 alizocheza. Manake ni muumini pia anaendana na falsafa mwalimu Robertinho kupiga pasi nyingi za kwenda mbele mbele mbele. Ndio maana katika pasi 116 alizopiga 53 amezipiga akiwa katika eneo la wapinzani, kwa maana ya kuwaletea shinikizo wapinzani na hatimaye kupata mabao ambayo wameyapata katika muda wote. Lakini ni mzuri pia kwa crosses, kama nilivyotoka kueleza, kwa guu lake la kushoto anapokwenda huku huwa anapiga crosses kwa ajili ya kuwalisha washambuliaji wao waweze kuzitumia vizuri. Katika hizo mechi 10 ameshapiga krosi 5 kwa usahihi. Kwa ujumla kwa uwanjani naweza kusema haya bwana Sisco, kwa sababu tulishamuelezea, nimejaribu kueleza haraka haraka ili watazamaji wako wakumbuke vizuri. Ataisaidia sana Simba ya Robertinho ikiwa atakuwa na utimamu wa kiafya na kimwili kuiwezesha ifanye vizuri katika michuano yote anayoshiriki. Swali lako la pili bwana Sisco, lile la kwamba kwa nini amekuja Tanzania, mbali na swala la fedha. Ni kweli Simba wana fedha, inafahamika, wako vizuri kwenye ukwasi, wako vizuri chini ya rais wao heshima Mo Dewji, miongoni mwa matajiri vijana barani Afrika. Swala la fedha sio shida sana kwa Simba. Lakini bwana Sisco, ni kweli wachezaji nyota kama huyu Kramo ambaye yumo katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, hata kilichocheza hivi karibuni katika hatua za kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON, walicheza dhidi ya Zambia wakafungwa 3-1 pale nchini Zambia. Yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliojumuishwa kikosini. Je, inakuwaje anakuja Tanzania katika ligi kuu ya Tanzania bara, tena klabu ya Simba na sio kwingine? Iko hivi bwana Sisco.
Hapa tunapozungumza kwa msimu wa 2023-24 Simba imepanda mno katika viwango vya ubora wa soka barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni kwa vipi? Ni kwamba kwa kuzingatia performance, kiwango cha ufanisi katika misimu mitano iliyopita, Simba leo hii ina pointi 24 na inashika nafasi ya 7. Kwa katika klabu zote barani Afrika unazozijua wewe, taja majina unazozijua. Ukizitaja kwa viwango vya ubora kwa mujibu wa CAF ambao ndo custodian, ndio wenye mpira wao barani Afrika, Simba ni namba 7. Imezidiwa ubora na timu 6 tu. Sasa labda kukumbusha watazamaji wako, nikutajie basi namba 1 mpaka 20 na pointi zao, ujue position ya Simba, pia ujue position ya ASEC Mimosas na uone ni kwa nini Kramo hajapotea njia kujiunga na Simba hata ukiondoa masuala ya maslahi. Kwa sababu wewe swali lako unasema tukiondoa masuala ya fedha na maslahi, kitu gani kimemvutia? Basi jibu ni kwamba kilichomvutia ni position ya Simba, ni nafasi ya Simba na hadhi yake barani Afrika kwa sasa. Iko hivi, nambari 1 kwa msimu wa 23-24 ni Ahli ya Misri, mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wao wana pointi 57, ndio namba 1. Namba 2 ni Wydad Casablanca, wana fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika hivi karibuni, wao wana pointi 50, ndio namba 2. Namba 3 Esperance de Tunis ya Tunisia wana pointi 36. Namba 4 ni Raja Casablanca ina pointi 35 ya Morocco. Namba 5 ni Mamelodi ya Afrika Kusini, yenyewe ina pointi 34. Halafu namba 6 ni CR Belouizdad ya Algeria, yenyewe ina pointi 27. Namba 7 unaikuta Simba ya Tanzania ina pointi 24. Namba 8 unaikuta Petro Atletico ya Angola, nayo ina pointi 24. Namba 9 Pyramids ya Misri yenyewe pia ina pointi 24. Namba 10 ni Zamalek ya Misri ina pointi 23. Halafu namba 11 JS Kabylie. JS Kabylie yenyewe ni Algeria ina pointi 22. Halafu baada ya JS Kabylie yenye pointi 22, inayofuatia ni RS Berkane ya Morocco ina pointi 21. Halafu USM Alger ya Morocco inakuwa nambari 13 nayo ina pointi 21. Nambari 14 ni Horoya ya Guinea ina pointi 18. Nambari 15 ni TP Mazembe ya DRC nayo pia ina pointi 18. Halafu ya 16 ni Yanga ya Tanzania ina pointi 16. Ya 17 ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini nayo ina pointi 16. Ya 18 ni ASEC Mimosas anayotoka huyu mwamba Kramo, yenyewe ina pointi 15. Halafu ya 19 ni Al Hilal Omdurman ya Sudan nayo ina pointi 15. Ya 20 ni ES Setif ya Algeria yenyewe ina pointi 14. Bwana Sisco, unaona hapa sasa nimekutajia viwango namba 1 mpaka 20 hapa tunapozungumza kwa msimu wa 23 24 kwa mujibu wa CAF. Sasa Kramo kutoka katika timu ya ubora nambari 18 kwenda katika timu bora nambari 7 kwa ubora barani Afrika, hajapotea njia, ameenda timu sahihi, kwa sababu kama si Simba basi unaona hapo, ukiondoa swala la fedha, kama si Simba alipaswa ajiunge Amal Ahli ya Misri au Wydad Casablanca ya Morocco au Esperance de Tunis ya Tunisia au Raja ya Morocco au Mamelodi ya Afrika Kusini au CR Belouizdad ya Algeria. Sasa kwenda Simba ni ya 7, ipo katika top 10 miongoni mwa klabu bora barani Afrika, hajapotea njia ya Kramo. Hicho naamini ni miongoni mwa vigezo vilivyomvutia Kramo na management yake binafsi kujiunga na klabu ya Simba, ukiondoa sababu zile ulizotoka kuzisema masuala ya fedha. Lakini pia anakuja katika ligi kuu ya Tanzania bara ambayo kwa mujibu wa CAF ni nambari 6 kwa ubora barani Afrika, lakini imezidiwa na ligi za Morocco, Misri, Algeria, Afrika Kusini, Tunisia. Yenyewe inashika nafasi ya 6 kwa ubora Tanzania. Kwa hiyo amekuja katika ligi bora, katika klabu bora, ligi hiyo hiyo bora. Baadhi ya mashirikisho kama IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, linahitaji ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ni ligi nambari 39 kwa ubora duniani. Kwa sababu gani? Yenyewe IFFHS, hapa nafafanua bwana sisi kweli siwachanganye watazamaji wako, kwa sababu kwingine wanasikia ni ya 5. Ndio ni ya 5 kwa sababu shirikisho hilo linaangalia sio tu ubora wa klabu na ushiriki wake katika michuano ya CAF ya klabu ambayo Tanzania inafanya vizuri sana, ndio maana ina klabu mbili katika top 20, lakini pia namna mechi zao zinavyofuatiliwa na watu wa idadi gani duniani, matangazo yake mubashara. Sasa Tanzania, ligi kuu Tanzania bara ina bahati inaonyeshwa 100% na Azam Media ambao wenye haki ya kuonyesha matangazo mubashara ligi kuu yetu.
Sasa kuonyesha 100% tena kwa gharama ambazo ni affordable, ni nafuu, shilingi 23,000 ukilipa kwenye kifurushi chao kile, unaangalia mechi zote za Ligi Kuu ya Tanzania Bara 100% kwa mwezi mzima. Hiyo inaifanya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ifuatiliwe na mamilioni ya watu duniani ikiwemo Tanzania yenyewe, na hivyo kuifanya iwe na nafasi ya juu, imebebwa mno katika kuonekana mubashara, na hivyo kuifanya ifikie hiyo nambari 6 ambayo inaizidi mpaka Ligi Kuu ya Afrika Kusini kwa mujibu wa IFFHS, lakini kwa mujibu wa CAF ni ligi bora nambari 6. Kramo bwana sisi, kwa maelezo yangu yote haya nimejaribu kufafanua kwa ufupi, ni kwamba amekuja katika klabu sahihi na ataisaidia sana timu ya kocha Robertinho ambayo mfumo wake mama ni 4-3-3, ingawa hunyumbulika na kucheza 4-2-3-1, 3-5-2, 4-4-2 flat, 4-4-2 diamond kulingana na mwenendo wa mechi. Kote huko huyu mwamba atainufaisha kwa sababu ana kiwango bora bora bora, na hasa kwa kuzingatia physical fitness yuko vizuri pia. Nadhani yatosha bwana Sisco. Shukran jazilan.
Hakika una kitu Ramadhani Mbwaduke, na utafika mbali. Na arudia tena, tunafanya pia kutofautisha kwenye mambo haya bwana ya kulichambua chambua kandanda. Kuna tofauti kati ya men pamoja na boys. Huyu mwamba bila shaka huyu ni mwanaume, kuna vijana na wanaume. Sasa huyu ni mwanamume kweli kweli kwenye kulichambua kandanda. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Hakika pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imepata mtu kweli kweli wa kukata na shoka. Data takwimu zinazungumza. Tusubiri sasa akijiunga sasa kwenye michezo mbalimbali tutaona kwamba yes, Simba wamepata mtu au mambo yanazungumza vipi. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini niendelee kukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine.